Katika kipindi cha mwaka 2020-2021, Shirika la Makumbusho la Taifa limeandaa mpango wa jumla wa uhifadhi na uendelezaji maeneo 90 ya malikale. Mheshimiwa Naibu Spika, shirika limeendelea na zoezi la kukusanya taarifa za kihistoria za marais kwa ajili ya kutumika kama kumbukumbu kwenye makumbusho ya marais itakayojengwa jijini Dodoma. Aidha, shirika limeanza maandalizi ya programu ya kuenzi historia na falsafa ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inayofahamika kama Mwalimu at 100. Sambamba na hatua hiyo, wizara kupitia Makumbusho ya Taifa imeanzisha klabu za historia na uzalendo mashuleni katika kuhakikisha somo la historia na uzalendo linafikia wanafunzi ipasavyo mashuleni. Kwa mwaka wa fedha 2020-2021, wizara imefanikiwa kufungua klabu 16 za historia na uzalendo katika mikoa ya Ruvuma na Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2020-2021 wizara imeendelea kutekeleza miradi 6 ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, maelezo ya kina kuhusu utekelezaji wa mpango wa bajeti wa mwaka 2020-2021 yamefafanuliwa zaidi kuanzia ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 102 katika kitabu cha hotuba. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka 2021, wizara imekabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 duniani ambao kwa kiasi kikubwa umeathiri sekta ya utalii na hivyo kupungua kwa mapato yatokanayo na sekta hiyo. Kuwepo kwa mmea vamizi katika baadhi ya maeneo ya hifadhi. Hali hii imesababisha kuathirika kwa uoto wa asili na kupungua kwa malisho ya wanyamapori, uvamizi wa maeneo yaliyohifadhiwa kwa shughuli za kibinadamu, uwepo wa migogoro kati ya binadamu na wanyamapori, mlipuko wa ugonjwa kati ya binadamu na wanyamapori na uwepo wa matukio ya moto katika maeneo ya hifadhi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukabiliana na uwepo wa migogoro kati ya binadamu na wanyamapori wakali na waharibifu kwa wananchi na mali zao, wizara imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuimarisha udhibiti wa wanyamapori husika. Mikakati hiyo ni pamoja na kuimarisha vikosi vya kudhibiti wanyamapori hao, kutumia mbinu za kielektroniki za kufuatilia mienendo ya makundi ya wanyamapori kwa kuwafungia vifaa maalum hasa katika maeneo yenye matukio mengi, pamoja na kutoa elimu ya namna ya kujikinga. Katika hatua nyingine, wizara imezindua namba maalum za simu hotline kwa ajili ya kupata taarifa kwa haraka kuhusu matukio hayo. Sambamba na hatua hiyo, wizara imeandaa mpango ya usimamizi na udhibiti wa moto na kuendelea kutoa elimu kwa jamii zinapopakana na maeneo yaliyohifadhiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2021-2022, makadirio ya maduhuli yatakayokusanywa na sekta ya maliasili na utalii ni jumla ya shilingi bilioni 689.34. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 478.01 zitakusanywa kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kutokana na vyanzo vya TANAPA, Ngorongoro na TAWA, na shilingi bilioni 211.33 zitakusanywa kupitia wizara na taasisi zake. Utaratibu wa ukusanyaji wa mapato umezingatia marekebisho ya sheria ya fedha ya mwaka 2020 ambapo mapato yanayotokana na rasilimali za maliasili za utalii yanakusanywa na Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Wizara ya Fedha na Mipango kupitia TRA.